Tunazungumza toba, maana yake ni nini? Unaposikia toba, toba ni kitendo cha mtu kujuta na kuomba msamaha kwa Mungu kwa makosa yake na kuazimia kubadilisha tabia yake mbaya. Hiyo ndio maana ya toba. Unaposikia toba au tunaposema toba au kutubu mbele za Mungu, ni kitendo cha mtu kujuta na kuomba msamaha kwa Mungu kwa makosa yake na kuazimia kubadilisha tabia yake mbaya. Hiyo ndio toba. Mtu ameazimia moyoni mwake, naenda mbele za Mungu kutubu kile ambacho nimemkosea, kwa yale ambayo nimeyatenda kwake, naenda kutubu na kuacha. Hiyo ndio toba ya kweli. Toba sio ile ambayo unasema wewe nikaombe tu toba kwa sababu ni mradi tu kuomba toba, na mimi nikaombe toba. Unaomba toba alafu unaendelea na maovu yako au unaendelea na machafu yako au unaendelea na dhambi zako. Hiyo sio toba. Toba ni kwenda mbele za Mungu kwa moyo uliopondeka, kumwambia Mungu nisamehe kwa yale ambayo nimeyakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha pili, toba imebeba mambo matatu. Kipengele cha kwanza tumeona maana ya toba. Kipengele cha pili tutaenda kuona toba imebeba nini. Toba imebeba mambo matatu. Jambo la kwanza, kutambua dhambi zako. Hii toba imebeba kitu kinaitwa kutambua dhambi zako. Mtu mwenye toba ni mtu ambaye ametambua dhambi zake ni zipi. Huyo ndio mtu mwenye toba. Toba imebeba hicho kitu kwamba wewe umetambua dhambi zako ni zipi. Sasa ndio unaenda mbele za Mungu. Huwezi kwenda mbele za Mungu kama hujatambua dhambi zako. Ni sawasawa na mtu anakuja kwako anakuambia, kama umeona nimekosea unaweza kanisamehe. Si unawahi kuona mtu anakwambia kama nikosea basi nisamehe. Yaani maana yake hana ule uzito, hajajua kwamba amekosea. Hiyo sio toba. Au unamlazimisha mtu tu uombe tu msamaha. Unampembeleza, uombe tu msamaha. Yaani huyu yule mtu bado hajatambua. Toba imebeba kitu kinaitwa kutambua. Kwa hiyo mtu aliyotambua dhambi zake anaweza kuomba toba. Toba imebeba jambo lingine la pili, kuzikataa dhambi zako. Kuzikataa dhambi zako. Toba imebeba kukataa dhambi ambazo ulikuwa unazifanya. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, kurudi kwa Mungu wako. Maana toba nyingine au toba kitu kingine ambacho umebeba ndani yako ni kurudi kwa Mungu wako, kutambua kwamba nilikosea, nilienda ndivyo sivyo, nilihama kwenye njia sahihi, sasa narudi kwa Mungu. Ndio toba imebeba hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.